Jaribu kutafuta nafasi sasa. Jaribu kupiga mwenyewe vizuri Juma Kaseja tena. Wekwa ndani ya kamba. Alliance wanapata bao la pili msimu huu katika uwanja wa Nyamagana, kwa maana uwanja wa nyumbani, na hawalipati kwa timu nyingine isipokuwa ni dhidi ya KMC. Tayari imefikiwa kwamba ni bao la kwanza na la kuongoza kwa upande wa Alliance Football Club, lalikiwekwa kambani na Dickson Ambundo na kuwafanya Alliance kuongoza sasa kwa bao 1-0. Angalia namna ambavyo walifanya jitihada za kuweza kupiga shuti lililomshinda Juma K Juma. 0 dakika ya 10 ya mchezo, Dickson Ambundo akiwa ndo ameweka utofauti wa pande hizi mbili mpaka hivi sasa. Anajaribu kwenda sasa, weka Majalo ndani kwa nafasi. Bao la pili wanaandika Alliance Football Club Nyamagana Stadium, na sasa wanawaonesha wana Mwanza ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya. KMC wanatota mara ya pili ndani ya dakika 10 za mchezo, wanaruhusu bao la pili. Angalia namna ambavyo shambulizi lilivyojengwa, likawekwa ndani na Dickson Ambundo ambaye alifunga bao la kwanza. Hakuwa mchoyo, akautenga, akaja akaukuta katika nafasi ambayo imekuwa ni nzuri sana, Juhudi Philimon, na akaiandikia Alliance bao la pili ndani ya dakika 10 za mchezo. 2-0. Bao ni 2-0, Alliance wakiwa wanaongoza dhidi ya KMC Nyamagana Stadium. Jaza Majalo, Kevin Kijiri kaa vizuri na kuweza kutoa mpira ule nje. Joseph James
Ambaye alikwenda na mwalimu wake Makata, na mchezaji kidogo kama Kigi ni faida.
Jaza Majalo ndani kule, Bryson Rafael weka ndani kule, goal! KMC wanarejea na wanarudi mchezoni kupitia cross maridadi sana ya Bryson Raphael, na mlinda mlango Ibrahim Ishaka anakuwa hana la kufanya.
Rajia katika takriban mechi 3-4 alikuwa akisaidia sana Mbao. Leo unaona dakika hizi.
Alikwenda Bryson Raphael akajaza Majalo maridadi sana, mlinda mlango Ibrahim Ishaka akajikuta na kamata upepo badala ya mpira, na Emmanuel Mvuyekure akatumia kichwa chake kuweka mpira ule kambani.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.